Hatimaye kila ambacho pia Israeli kwa muda mrefu sana ilikuwa ikisema ama ilikuwa ikidokeza kwenda huko Irani kujibu shambulizi la makombora ya Teherani mnamo Oktoba 1 ya mwaka 2024, basi hatimaye pia imeweza kutekeleza ahadi hiyo au maneno ambayo pia kwa muda mrefu IDF imekuwa ikiapa ya kwamba hakika italipiza kisasi, na imefanya hivyo pia siku ya Oktoba 26 kuamkia majira ya asubuhi kabisa kwa masaa ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo pia utafahamu kiundani kabisa kuhusu kile ambacho jeshi la Israeli pia limelipiza kisasi hicho huko Teherani, lakini kabla ya hapo utasikia taarifa ya Irani ya kwamba imeapa kujibu mashambulizi ya Israeli kwa kile ambacho pia imekifanya usiku wa Oktoba 26. Wizara ya mambo ya nje ya Teherani imesema kuhusu taarifa hiyo. Na pia utasikia kile ambacho Marekani imezungumza baada tu ya taarifa ya Irani kusema ya kwamba iko tayari pia kulipiza kisasi au kujibu kile ambacho Israeli imefanya huko Irani. Sasa Marekani pia imetoa kauli ya kwamba iko tayari kabisa kushiriki katika kudhoofisha uwezekano wa shambulio la Irani kujibu shambulio la hivi punde la Israeli huko maeneo ya kijeshi au katika kanda za kijeshi huko nchini Irani. Basi karibu sana na pia ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia kiundani kabisa kila ambacho kimefanyika huko Irani, lakini pia Israeli, na utasikia kauli mbalimbali pia za viongozi kutoka Marekani na huko nchini Irani pia kwa upande wa Israeli. Hii ni taarifa na ripoti kwa ujumla kabisa kila ambacho pia kimejiri baada ya mashambulizi ya Israeli huko nchini Iran. Irani imesema ni lazima kujibu shambulio la Israeli katika ardhi yake huku ikitegemea mkataba wa Umoja wa Mataifa. Taarifa hii ni kutokana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani baada tu ya Israeli kufanya shambulio huko Tehran, ambako Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pia imelaani kwa nguvu zote vitendo vya utawala wa Kizayuni kwa uchokozi dhidi ya maeneo kadhaa ya kijeshi nchini Irani kama ukiukaji wa wazi wa sheria ya kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa, hasa kanuni inayokataza tishio au matumizi ya nguvu dhidi ya uadilifu wa eneo na enzi kuu ya kitaifa ya nchi. Shirika hilo la kidiplomasia limesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizi na matukio haya moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele. Sasa itakuwa Israeli, huko Lebanon, lakini pia Irani, huko pia Urusi na Ukraini. Nimekuwa nikiziweka kwenye grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa binafsi, lakini pia matukio hayo ya kivita unayashuhudia kwa uzuri kabisa, kwa sababu pia hapa kwa mujibu wa vigezo na masharti ya YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka kama namna ambavyo vilivyo. Basi unapata nafasi ya pekee sana kuyashuhudia kwa uzuri kwenye grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 3500 kwa mwezi, au ukajiunga kwa wiki kiasi cha shilingi 1000 na kisha utalipia tena baada ya muda wa siku 7 kukamilika, ili pia kupata taarifa au kuendelea kupata taarifa hizo na matukio hayo ya kivita kutoka huko Mashariki ya Kati, lakini pia Urusi na Ukraini, bila kusahau huko Mashariki ya Kati ambako Israeli na Lebanon, lakini pia Irani zinazidi kuendelea na mzozo huo kwa muda sasa tangu kuanza kwa operesheni za Hamas mnamo Oktoba 7 ya mwaka 2023. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Unakaribishwa sana pia kama utahitaji kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa WhatsApp. Imebainisha kuwa kwa kuzingatia haki ya asilia ya kujilinda kama vile inavyoonekana pia katika ibara ya 51 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani inajichukulia kama ina haki na ina wajibu wa kutetea dhidi ya vitendo vya uchokozi wa nje. Bila shaka mwendelezo wa kukaliwa vitendo visivyo halali na uhalifu unaofanywa na utawala wa Kizayuni katika eneo hilo, hususan maafa ya watu wa Palestina na uchokozi dhidi ya Lebanoni yanayoendelezwa na uungwaji mkono wa kina wa kijeshi na kisiasa kutoka Magharibi, ambapo baadhi ya nchi huko Magharibi zinasalia kuwa sababu kuu ya mvutano na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema hivyo baada tu ya taarifa au baada tu ya shambulio la Israeli katika maeneo ya kijeshi huko Iran. Lakini pia kauli hiyo ya Wizara ya Ulinzi ya Iran imekuja baada ya vikosi vya Israeli kufanya mashambulizi ya anga kwa malengo mengi ya kijeshi nchini Iran nje ya maeneo ya makazi bila ushiriki wowote wa Marekani. Afisa wa ngazi ya juu ya Marekani aliwaambia hivyo waandishi wa habari wakati wa mkutano maalum kuhusu shambulio hilo. Usiku uliopita, Israeli ilitekeleza jibu la moja kwa moja la kijeshi dhidi ya Irani, ambako Israeli ilifanya mashambulizi ya angani dhidi ya malengo mengi ya kijeshi kote Irani nje ya maeneo yenye idadi ya watu ambako Marekani haikuwa mshiriki wa operesheni hiyo ya kijeshi, afisa huyo amesema hivyo. Rais na timu yake ya taifa ya usalama bila shaka walifanya kazi na Waisraeli katika kipindi cha wiki za hivi karibuni ili kuihamasisha Israeli kuendesha majibu ambayo yalilengwa na kuwa sawia na hatari ndogo ya madhara ya raia, amesema, akisisitiza kuwa ni dhahiri kile kilichotendeka huko Tehran, ambako kwa mujibu wa afisa huyo, wiki iliyopita rais wa Marekani Bwana Joe Biden alijadili hali kwa ujumla na waziri mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu, akimtia moyo waziri mkuu kubuni mwitikio ambao utahudumu kuzuia mashambulizi zaidi dhidi ya Israeli huku ikipunguza hatari ya kuongezeka zaidi, na hilo ndilo lengo lao, ni lengo la Israeli pia, alisema hivyo. Afisa huyo amekariri ya kuwa Marekani haikushiriki operation hiyo ya kijeshi, na angesema tu amewachia Waisraeli kuelezea upeo na upana wa majibu yao jioni ya leo ama siku au masaa machache kueleza kile ambacho pia kimefanyika huko Teherani, na ulikuwa mkubwa sana, ilikuwa imelengwa, ilikuwa sahihi kabisa, ilikuwa dhidi ya malengo ya kijeshi kote Irani, ilikuwa katika mawimbi mengi iliyoandaliwa kwa uangalifu sana, amesema hivyo afisa huyo kutoka nchini Marekani. Vikosi vya ulinzi vya Israeli yani IDF vilisema hapo awali ya kwamba vilifanya mgomo wa upasuaji kwa malengo ya kijeshi nchini Irani kujibu miezi ya mashambulizi endelevu ambayo pia Iran ilianzisha mnamo Oktoba 1 ya mwaka 2024, ambako pia Israeli iliapa kulipiza kisasi kwa kile ambacho ilifanya Teherani katika nchi hiyo. Baada tu ya taarifa hiyo, tayari pia Marekani imetoa kauli ya kwamba iko tayari kabisa kushiriki katika kudhoofisha uwezekano wa shambulio la Irani kujibu shambulio la hivi punde la Israeli. Afisa huyo wa ngazi ya juu kutoka nchini Marekani aliwaambia waandishi wa habari kuhusu taarifa hiyo. Iwapo Irani itachagua kujibu, tumejiandaa kikamilifu kwa mara nyingine tena kutetea dhidi ya shambulio lolote, alisema. Iwapo Irani itachagua kujibu, wamejiandaa kikamilifu kuilinda Israeli na kuisaidia Israeli na kutakuwa na matokeo, afisa huyo alisisitiza. Kwa upande wao kuna wasiwasi ubadilishaji huo wa moja kwa moja huo unapaswa kuwa mwisho wake, amesema hivyo. Huo ni mtazamo wao wenye nguvu sana ambao umewasilishwa kwa washirika wao, yani Magharibi, katika ukanda mzima, na ni wazi umewasilishwa kupitia njia nyingi, kwa njia isiyo ya moja kwa moja na Irani. Afisa huyo wa Marekani alimaliza kwa kusema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Mwisho wa taarifa hii na pia taarifa nyingine zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati, basi endelea kuitembelea kila wakati na kila siku JMTV kwa habari zaidi, na pia nakukaribisha sana uweze kujiunga huduma ya habari na matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp, ambako pia nimekuwa nikiweka taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Mashariki ya Kati, lakini pia Urusi na Ukraini, basi unapata kwa uzuri kabisa kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kupitia nambari ya Tigo Pesa baada tu ya kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3500 kwa mwezi Kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pia na kukaribisha sana kule WhatsApp kwa habari zaidi za kimataifa kutoka Mashariki ya Kati, lakini pia Urusi na Ukraini.